Mfanyabiashara Mo Dewji ambaye alikuwa ametekwa siku kadhaa hapo nyuma, sasa ameshindwa kukaa kimya na kuandika mazito. Mtazamaji na mwanafamilia wa Limo Media, nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, usubscribe sasa ili habari zetu ziwe zinakufikia kwa urahisi kabisa pale tu tunapoziweka. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakujia kengele, ibonyeze pia. Oktoba 11 ilikuwa ni siku mbaya kwa mfanyabiashara na Mtanzania mwenzetu Mohamed Dewji ambaye alitekwa siku hiyo alipokuwa anaenda gym na kupelekwa pasipojulikana, ambapo alikuja patikana au achiwa mateka baada ya siku 9, yaani Oktoba 20. Ambapo baada ya Mo kurejea alikuwa anaonekana hakuwa na uchangamfu, kikiwa ni kitu cha kawaida kwa yeyote ambaye angekuwa amepatwa na tukio kama lililompata Mo. Baada ya kurejea nyumbani akiwa salama tarehe 20, Mo hakusema chochote zaidi ya shukrani kwa Watanzania na wote waliomwombea au kuumia kwa swala lililompata. Tarehe 22 Oktoba, kwa mara ya kwanza tokea kutekwa kwa Mohamed Dewji, alitumia mtandao wa kijamii wa Instagram kwa kuandika maneno mazito kwenye official account yake kabisa. Oktoba 22, Mo aliposti picha akiwa anasali na kuandika, "Nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kuokoa maisha yangu pamoja na kupitia kipindi kigumu, lakini daima amesimama upande wangu. Marafiki zangu, napenda kuwashukuru wote kwa maombi yenu na kunitakia heri. Mungu awazidishie kwa wema wenu na baraka za Mungu ziwe nanyi leo na daima." Hayo aliandika Mo Dewji, ambapo maneno yake hayo ukiyasoma huku unayafikiria na tukio lililompata, basi utayaona yana thamani sana na pia yanaumiza. Yote na yote, tumshukuru Mungu kwa kumwona yupo salama, na tuendelee kulitakia jeshi letu la polisi mafanikio ili liweze kuwabainisha waliohusika na tukio la kutekwa kwa Mo Dewji. Mtazamaji wangu, niliona sio vibaya kama nitakuletea hichi alichokiandika Mo Dewji kwa mara ya kwanza tangu atoke kwenye matatizo yaliyompataga. Nikusihi usisahau kusubscribe na kulike. Pia unaweza niachia comment yako hapo chini kwa lolote lile, nami nitaisoma. Naitwa Rehema Kavishe toka Limo Media.